Asikiae maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Oh, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo. Oh, oh Baba. Oh, yupo Baba asikia. Yupo Baba, yupo Mungu ayajibuye. Tunapokuomba yeye asikia. Tunapoomba tunapokuomba asikia, anajibu. Tunapoomba Bwana, tunapokuomba, tunapoomba asikia. Tunapokuomba Baba, tunapokuomba, tunapoomba asikia. Tunapokuomba Baba, oh, yupo Baba. Oh, yupo Baba ayajibuye. Yupo Baba. Oh, oh Baba ayajibuye. Oh, tunapokuomba Bwana asikia. Tunapokuomba, oh, tunapokuomba asikia, anajibu pesi mno. Tunapoomba Bwana, tunapokuomba, tunapoomba, tunapokuomba Baba, oh. Tunakutambua Mungu wa mbinguni, ni wewe usikiaye kilio cha moyo yetu.
usikiae maombi ya watu wako Bwana. Kila wakati tukikurejea, watusikia, watujibu Bwana. Hata leo utusikie Bwana.
In that room,
Sikia kilio cha mioyo yetu, sikia kilio cha maisha yetu Bwana.
you have cried so much,
Umelia sana,
bitter tears.
machozi ya uchungu,
And today, when you are passing here,
na leo hii na ulikuwa unapita hapa
you heard the worship.
ukasikia ibada, ukasema nataka kuabudu,
You said, I want to worship. Maybe today,
na leo hii
you have been given a redundant letter.
umepatiwa barua ya kuweza kuachishwa kazi.
Your family is on the rock.
Familia zako iko katika taabu,
Is on the rock. You have no employment.
huna ajira yoyote.
I want to come in front here.
Ninataka uje hapa mbele,
Those bitter tears,
machozi hayo ya uchungu,
the humiliation that you have gone through,
kule kudunishwa ambao umepitia,
you have reached a point.
umefika mahali leo hii unasema
Today you are saying, men are not dependable.
wanadamu hawawezi kutegemewa, wanadamu hawawezi kutumainiwa.
They are not reliable. Just come, they are coming. Just come, say, you have reached a point, you are saying, they are not reliable.
Umefika mahali na kusema wanadamu hawategemeki, hata hawawezi kutumainiwa.
They are not even trustworthy. Just come.
Njoo tu, yeye peke yake ana nguvu za kutosha ya kubadilisha maisha yako, ya kubadilisha maisha usoni yako.
Him alone, he has got a lot of power to change your life, to change your future. He will wipe your bitter tears.
Atayafuta machozi yako ya uchungu.
You have cried a lot for men, and men have not helped you.
Umelia sana na wanadamu hawajakusaidia, wamekutukana, wamekuita majina yote, na uko katika jiji la Nairobi unajiuliza suluhisho iko wapi?
They have abused you. They have called you all manner of names. You are in the city of Nairobi. You're asking yourself, where are the solutions? Solutions will not come from men.
Suluhisho haitatoka kwa mwanadamu.
Just run to the Lord now, now.
Mukimbilia Bwana sasa sasa.
Him, he has got a lot of solutions.
Ni yeye tu aliye na suluhisho zote.
Thank you for coming and running here.
Asante kwa kuja na kukimbia hapa.
You will never regret this day today.
Kamwe katu hautajutia siku hii.
Today you will never regret.
Leo hii hautajutia.
You came to worship, and then him who hears your cry,
Ulikuja kuabudu, na yeye tu aliyesikia kilio chako, yeye anayechunguza mioyo yote.
he who searches the heart of hearts, tell him today, I'm now weeping before you, Lord, you may wipe my tears here.
Mwambie leo hii, e Bwana, ninakulilia, futa machozi yangu, ninakuita uje, uje, njoo tu.
I'm calling you, come, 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 come. Just come. Men have not helped you.
Wanadamu hawajakusaidia, hauna jina lolote katika jiji hili, popote ambapo naishi.
You have no name in this city. Wherever you live, today you have just decided, let me just worship this God.
Na leo hii umeamua na kusema wacha tu nimwabudu huyu Mungu.
The Lord of mercy.
Popote ulipo, yeye peke yake ndiye anategemeka, yeye peke yake ndiye wa kutumainiwa.
Him alone is reliable. Him alone is dependable. That's why we came today.
Hiyo ndio sababu tulikuja leo hii.
When men have given abused you, you have been rejected by families.
Wanadamu hata wamekutusi, umekataliwa na jamii yako, huna popote pa kukimbilia.
You have nowhere else to run to. Just run today here that your prayer may be answered.
Kimbia hapa leo hii ya kwamba ombi lako lijibiwe.
He's watching. He's watching from the throne room.
Anatazama, anatazama toka chumba chake cha enzi, na nauliza, yuko wapi mwanangu?
And he's asking, where is my son? Where is my daughter?
Yuko wapi binti wangu?
Just come, come, come.
Njoo tu, njoo tu, hii ndio saa yako.
This is your hour. Enough is enough.
Tosha, imetosha, umelia ya kutosha, na hata umeenda kote kote katika jiji hili na hata katika ofisi yako, ukimuuliza kwa nini mimi?
You have cried so much. You have even gone all over this city, knocking even every office, asking yourself, why me? Why me?
Kwa nini mimi?
Come today here.
Kimbia hapa leo hii.
That him who hears your cry, you will never ever remain the same.
Yeye asikiaye machozi kamwe katu hatabakia sawia tena.
He will wipe your tears.
Atayafuta machozi yako, ataweka tabasamu katika uso wako, atakupa jina jipya, jina kubwa.
He will put a smile on your face. He will give you a new name, a great name. He will wipe your tears and he will lift you to another higher level.
Atayafuta machozi yako, naye atakuinua katika kiwango cha juu.
If you are the ones who knows what the Lord is speaking today,
Ikiwa wajua ni wewe ndiye Bwana ananena leo hii, bado ninakuita, njoo, njoo,
I'm still making an altar call. Come, come, come that we may pray together.
njoo, ili kwamba tuombe pamoja.
Enough is enough.
Tosha imetosha, tosha imetosha.
Enough is enough. The abuse, the abuse,
Matukano,
the abuse that they have abused you.
kule kutukanwa ambako Umetukanwa, kule kuharibiwa jina,
The blackmail. Oh, these bitter tears that are being flown in the city of Nairobi.
machozi ya uchungu ambayo yanamwagwa katika jiji la Nairobi.
Tell the Lord today, these bitter tears, these bitter tears today here.
Mwambie Bwana leo hii, machozi haya ya uchungu, machozi ya uchungu hapa leo hii, unataka kutoka katika jiji hili, kwamba jiji hili leo hii ya kwamba naye amimina machozi yangu ya uchungu hapa, ya kwamba katika ibada hii leo hii, yeye achunguzaye moyo wangu, yeye asikiaye kilio changu, ya kwamba leo hii aweze kukukumbuka.
You want to live in this city. That this city today, I'm pouring my bitter tears here. Courtesy of this worship today, you who searches my heart, you who hears my cry, that today, that he may remember you. Maybe your husband has run away.
Pengine mume wako amekutoroka,
Maybe today you have now, they have said you no longer have a job.
na hata pengine wamesema leo hii kazi yako imekwisha,
And you are here, you have got a redundancy letter.
na uko hapa una barua ya kuachishwa kazi.
Just run quickly.
Kimbia tu kwa haraka.
He is more than able.
Yeye ana uwezo zaidi na sasa, maana
He is